Tuko na mdau wa maendeleo mkoa wa Kagera Bwana Will Am. Tunaenda kutathmini tamasha hili la Buhaya Festival, yeye ameliona vipi? Kiongozi.
Niseme tu kwamba mimi leo nimeona kabisa kwamba Kagera imehamia Dar es Salaam kwa sababu wadau niliona hapa kwa kweli na siku nyingi sana, kwa maana ya idadi na aina chemistry iliyokuwepo. Ma CEO, wafanyakazi wa UN, ma managers, wabunge, viongozi wa vyama mbalimbali, wajasiriamali, wafanyabiashara. Kwa kweli imeonyesha sasa Kagera inaamka tena, lakini inaamkia Dar es Salaam hapa Mlimani City.
Okay, Buhaya Festival hii inatuonyesha nini au imebeba nini ndani yake Buhaya Festival?
Of course ni utamaduni kuenzi kama Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema, lakini ukiangalia Buhaya ni kitu ambacho kinawarudisha watu pamoja kujitathmini na kuona tamaduni zao, lakini vile vile kutengeneza network mpya, lakini kubwa ni kwamba imeanza kuongea sasa masuala ya maendeleo ya mkoani Kagera. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa alivyosema Bi Fatuma Mwassa kwamba tutarudi Kagera kwa ajili ya Ijuka Omuka Festival, lakini vile vile baada ya Ijuka Omuka Festival tutakuja na Kagera Women Awards. Kwa hiyo hii yote inatuunganisha pamoja sasa kuja kutengeneza Kagera mpya ambayo ya maendeleo, sio Kagera kama ilivyokuwa zamani.
Okay, wakati nasambaza baadhi ya content kutokea hapa, kuna baadhi ya wadau walitoa maoni kwamba walitamani huenda tukio hili lingefanyikia ndani ya mkoa wa Kagera. Hebu jaribu kuwapa faida ya tukio hili kufanyikia Dar es Salaam.
Kwanza hata utamaduni unahama. Ukienda Brussels unakuta Matonge kuna tamaduni za Kikongo kwa sababu Wakongo walihamia kule na wanakutana. Kwa hiyo hapa hata mtoto mdogo ameona tamaduni, ameona ngoma zinavyochezwa, chakula kinachezwa na nini. Kwa hiyo hiyo sasa inamfanya mtu avutike sasa atoke huku aje Kagera. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kupata watu kama hao tukiwa Bukoba, lakini kwa nguvu iliyofanyika hapa ina maana itakuwa ni rahisi sasa watu kutoka hapa kuja nyumbani Omuka.
Disemba 28 nimeongea na Mheshimiwa Fatuma Mwassa, ameniambia ni siku ambayo itakuwa ni siku kubwa ndani ya mkoa wa Kagera. Naomba utudokezee, maana alikuwa anakutaja hapa na wewe. Kwa hiyo naomba utudokezee 28 Disemba 2024 kuna nini mkoa wa Kagera?
Tuna tuzo ya wanawake, tuzo ya wanawake ya mkoa Kagera. Kila mtu amezaliwa na mwanamke, anayenisikiliza naye niona kupitia Stein TV hapa jijini Dar es Salaam, kila mtu amezaliwa na mwanamke. Sasa mkoa wa Kagera wanawake walikuwa wamebaki nyuma, lakini wameonyesha kwenye miaka 30 iliyopita wamefanya juhudi kubwa za maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kuwa recognize na kupa award, kuwapa tuzo kama kuwaheshimisha, lakini vile vile kuinspire wanawake wengine kuendelea kuchangia shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo tutakuwa na tuzo zaidi ya 20 kwa wanawake ambao wamefanya shughuli extra mileage na kuwagusa watu wengine, lakini vile vile kugusa sekta ya uchumi, lakini vile vile kugusa, kumuonyesha mwanamke anayejiamini, kumuonyesha mwanamke mwenye ubunifu, lakini mwisho wake kumpa tuzo. Na hii tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunaifanya inakuwa sikukuu kubwa ya kumalizia mwisho wa mwaka 2024.
Okay, miongoni mwa miaka ambayo tunaweza tukasema Kagera imebarikiwa kwa upande wa kupata viongozi bora, naweza nikasema awamu hii Kagera wamebarikiwa. Sio kwamba viongozi waliopita hawakuwa wazuri, lakini mpaka mnafikia hatua mnashinda tuzo kwenye mambo ya maendeleo, kusimamizwa maendeleo, lakini pia mbio za Mwenge wa Uhuru, naweza nikasema Mama Fatuma Mwassa anafanya vizuri. Na hapa Disemba anakuaga na festival yake Ijuko Omuka. Na unaizungumzia vipi Ijuko Omuka, lakini pia unamzungumzia vipi mkuu wa mkoa wa Kagera kwa wakati huu wa sasa?
Kwanza tutambue tangu uhuru ni mara ya kwanza tunapata mkuu wa mkoa mwanamke Kagera, na nchi ya Tanzania ni mara ya kwanza tunapata mkuu wa nchi mwanamke. Na kwa maana hiyo ndio maana hata mimi nikaamua kuanzisha tuzo ya wanawake. Kwa hiyo mama amekuwa extra mileage kwa sababu amejichanganya, amekuwa mama anayefikika, anayechukua madau ya kuonyesha kwa vitendo PPP, Private Public Partnership. Na hii imeonekana wazi kwa sababu amejichanganya, amekuja huku, mwaka jana tumeanza, lakini umeona tumejenga Bukoba City Conference, tumefanya vitu vingine kwa pamoja. Kwa hiyo nampongeza sana, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hakufanya kosa. Amewafanya watu sasa wawe na mtazamo mpya wa kufanya maendeleo mkoani kwao. Na leo tamshukuru sana Waziri Mkuu, ameweza kuchombeza hiyo na kuchochea kwamba sasa watu waje wawekeze mkoani Kagera, na serikali imeendelea kufanya maendeleo. Lakini kitu cha pili tukiangalia Ijuka Omuka ni tamasha la siku 5 ambao sasa tutakuwa na Mabinti Cup, tutakuwa na maonyesho mbalimbali ya vitu vya utamaduni, chakula, uchumi, lakini vile vile tunawakaribisha sasa wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi nje ya mkoa waje waonyeshe bidhaa zao na shughuli zao wanazofanya mkoani Kagera. Hii yote ni katika kuchombeza na kuchochea kasi ya maendeleo ya mkoa wetu wa Kagera.
Asante sana. E bwana, kuna siku nilisikia unasema ukitaka kula chakula miguu ikiwa ndani ya ziwa Victoria basi sogea sehemu fulani. Naomba ututajie hiyo sehemu.
Hiyo inaitwa sehemu ambayo inaitwa Sunrise Beach Bukoba, ambapo ni sehemu pekee ambapo ukija kutoka Dar es Salaam kokote unaweza ukakutana na ufukwe wa ziwa, lakini ukakanyaga mchanga na hata ukihudumiwa chakula maji, miguu yako imegusa kwenye maji, basi njoo Bukoba Sunrise Beach Tanzania.
E bwana, asante sana.